بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال: ويستحب لمن غسل الميت أن يغتسل، لقوله صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضأ. Tupo katika sehemu ya nidhamu za kumkosha maiti na tupo katika ukingo wa nidhamu hizi. Inapendezeshwa kwa yule atakayemkosha maiti, atakayeshiriki kumkosha maiti, na yeye akoge akimaliza kukosha maiti. Yani ili ni josho maalumu la mtu aliyemaliza kukosha maiti. Maliza kukosha maiti, aingie chooni na yeye ajimwagie maji akoge kwa nia ya kile kitendo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote atakayekosha maiti basi na yeye akoge. Atakayekosha maiti na yeye akoge. Na atakayebeba jeneza la maiti basi na akatie udhu. Atakayeshika jeneza yake akabeba, au baadhi ya wanaoviona wakasema atakayembeba yule maiti kumtoa pale pale, labda amekoshwa, kumpeleka pahala kwenda kuvikwa sanda, kesi kama hivyo, anatakiwa atie udhu. Hii sio lazima, ni sunna, inapendezeshwa yani mtu afanye hivyo. Kama mtu hajafanya hapati dhambi yoyote, kwa sababu ukiangalia dhahir ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ni wajibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia fi'lu amri, ametumia lamul amri, man ghassala mayitan falyaghtasil, kwa lamul amri, atakayekosha maiti basi naye akoge. Dhahiri yake iko hivyo, lakini kuna hadithi nyingine zinaonyesha sio lazima. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa alaikum fi ghasli maitikum ghusl idha ghasaltumuhu fa inna maitakum laysa binajas fahasbukum an taghsilu aydikum. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hailazimiki juu yenu kukoga, hailazimiki juu yenu kukoga pale mtakapowakosha maiti wenu. Na sababu iliyopelekea hivyo anasema fa inna maitakum laysa binajas, hakika hawa maiti wenu hawa sio najis, kwamba labda ushashika uchafu wakati unamkosha hivyo na wewe lazima ukakoge. Maiti sio najis, maiti au mwili wa mtu hauwezi kuwa najis abadan, la hayyan wala maita. Almu'min la yanjus, hakadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadith alladhi akhrajahu ash-shaykhan min hadith Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira radiyallahu anhu siku moja alikuwa na janaba. Basi alipokuwa na janaba akatoka nje kwenda kufanya haja zake kabla ya kukoga. Ghafla katika njia akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali, yule iwaja. Basi Abu Huraira akajificha hivi ili asimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ikibidi kuonana itabidi amkaribia, amsalimie, ampe mkono, kisha akae naye azungumze naye. Akachukizwa katika nafsi yake kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira hayo, akiwa anaitakidi kwamba yeye pale ni najis, hawezi kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ile janaba. Akakwepa, akenda akakoga, kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ulikuwa wapi? Kwa sababu mazoea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuona Abu Huraira kila wakati yuko pembezoni mwake. Abu Huraira ni katika masahaba waliochelewa kuslimu, lakini tokea aliposlimu alimlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume amekufa, na ikawa yeye ni katika masahaba nambari 1 walionukuu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutusimulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amechelewa kuslimu, lakini aliazimia kupatiliza kilichompita.
Wamenipita hawa katika Uislamu, lakini na mimi nitafanya mambo ya kupatiliza kile nilichokikosa. Sasa alipokuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa wapi wewe? Sasa bwana, mimi nilikuwa na janaba na nilihofia kukaa na wewe aliyakuwa mimi ni najis, sio tahara. Kwa hivyo nikakwepa, nikaenda nikakoga, kisha ndo nimekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, itikadi hii inatokea wapi ya kuitakidi kwamba mtu ananajisika? Akamwambia, innal mu'mina la yanjisu, hakika mu'min hanajisiki. Mu'min kwanza itikadi yake ya kuitakidi kwamba hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na shirki zote hazifai, anakuwa ni ana taharatu ma'nawiyya, ana ule usafi wa kimaana wa undani. Kisha asli ya binadamu yoyote, maumbile aliyoumbiwa, asli yake huko tunakotoka tumeanza kuumbwa kwa udongo, yani Adam alayhi salatu wassalam ndio ameumbwa kwa udongo, baba yetu. Sisi tuliofuatia, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha kizazi chake kikafanywa kinatokana na maji yale, maji dhalili, yani maji ya mani. Sasa ukiona hapa udongo, yani aliyeumbiwa baba yetu, asili yake ni kitu kisafi kabisa. Kisha maji ya manii ambayo tunatokana nayo sisi wanadamu pia vile vile ni kitu kisafi kabisa. Kwa hivyo material aliyoumbiwa mwanadamu yote ni safi, hakuna najis katika mwili wake kuanzia udongo. Na ndio maana mtu akaambiwa ukikosa maji wakati wa kutia udhu au wakati wa kuoga janaba, ende akatayammam, kwa sababu maji ndio asili ya maumbile ya wanadamu. Tumeumbwa kutokana na maji, maji ya manii. Kwa maji ndio tunatumia kwanza kujisafishia. Tukikosa maji tunarudi katika asili yetu ya kwanza aliyoumbiwa baba yetu, ambao ni udongo, tunakwenda kutayammam. Hivi ndio sheria ilivyoweka. Unatayammam, unaingia katika swala. Sasa mu'min hanajisiki. Wa huna qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, maiti sio najis, fahasbukum an taghsilu aydikum, kwa hivyo itakutosheni nyinyi kukosha mikono tu. Sasa hadithi mbili hizi ukizikusanya ndio unaona kwamba kumbe ile hadithi ya mwanzo alipotwambia tukoge tunapokosha maiti ilikuwa si katika ulazima, ni katika mapendekezo. Anayetaka atakoga, asiyetaka basi. Hilo ni moja. Pili, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema kunna naghsilu almayit, sisi tulikuwa tunakosha maiti. Faminna man yaghtasil wa minna man la yaghtasil, wako miongoni mwetu baadaye wanaokwenda kukoga na wako miongoni mwetu hawakogi, wala hakuna shida, hakuna mtu anayemkemea mwenziwe. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hili jambo si lazima, lau ingelikuwa lazima wote wangetoka pale wakaenda wakakoga. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya msingi ya kuzingatiwa sana. Wala yushra ghaslu shahid, yani qatil al-ma'raka. Lakini pia vile vile katika masala haya ya kukosha maiti, si sunna wala haitakiwi kumkosha maiti ambaye atakufa katika mapambano ya uwanja wa vita. Walau ittafaqa annahu kana junuban au walau ittufiqa, hata kama watu watakubaliana kwamba huyu alikuwa na janaba kabla ya kufa, akifa hali ya kuwa amekufa katika uwanja wa vita, basi hakoshwi, hakoshwi, atazikwa hivyo hivyo, wala haswaliwi, wala haswaliwi. Shart awe amekufa katika uwanja wa vita, hilo ndo sharti. Na awe amekufa kwenye uwanja wa vita ikiwa yeye ndio anapambana ameuawa. Kuna watu hawamo, atakayepambana kwenye uwanja wa vita akajeruhiwa akafia hospitali, huyo hayumo, hayumo. Huyo atakoshwa, ataswaliwa, atavikwa sanda, atazikwa, hayumo. Au mtu ambaye anapita kwenye uwanja wa vita, ye hayumo, hapigani na mtu yeye katika vile vita, hayumo, akadondoka akafa, akadondoka akafa pale uwanjani pale, lakini yeye alikuwa hayumo kabisa, yapita zake tu, huyu hayumo huyo. Huyo atakoshwa, atavikwa sanda, atasaliwa, ndio atazikwa.
Watu hawa wawili wasije wakaingizwa katika hii hukumu: mpita njia aliyekufa kadondoka uwanjani, au aliyepambana lakini kajeruhiwa kenda kafia mbali pale, kajeruhiwa tu, huyo hayumo. Anayehusika ni yule ambaye atajeruhiwa uwanjani atakufia pale, huyo hakoshwi wala haswaliwi, ni watu wanaochukuliwa wanafukiwa, wala hakuna habari za kuvishavisha masanda, ala achukuliwa azikwa vile vile alivyo, vile vile alivyo azikwa. Asema kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idfinuhum fi dimaihim, wazikeni hivyo hivyo na madamu damu yao. Na hapa alikuwa anazungumza ile siku ya vita vya Uhud. Siku ya vita vya Uhud masahaba walikufa wengi sana, takriban idadi ya watu 70. Watu 70 ni wengi sana, wamekufa hivi. Na vita vilikuwa ni vizito kwa sababu ya makosa walioyafanya baadhi ya masahaba. Mtume aliwaambia sallallahu alaihi wasallam, kaeni pale juu ya mlima pale, msishuke mpaka nitakapokuambieni mimi. Nyinyi kazi yenu pale ni kurembea mishale non stop, hakuna kustop. Wewe rembea, shambulia, shambulia, shambulia. Kwa hiyo walioko chini wana kazi pengine ya kuwapandishia mishale wale, ikisha pokeza, kwa sababu ya ile ramani ya Uhud ilivyokuwa, ilikuwa inataka ili ushindi upatikane, Waislamu wadhibiti ile kona pale, wakae juu ya ule mlima warembe. Ndo ramani ilivyokuwa. Ikawa makafiri washirikina wanashambuliwa mpaka wakaona do, hii vita ishatuangukia tena kwa mara ya pili. Katika Badri wamepigwa, na hii vita ya pili Uhudi tayari ilikuwa anapigwa. Na wakati huo Khalid ibn al-Walid alikuwa hakuslim bado, yani na nilikuwa ni hatari sana kwenye vita. Akitizama ile situation, tunapigwa wapi sisi? Akaona wale ndo tatizo, wale kama wataendelea kukaa pale pale, hii vita hatutoboi, hatutoboi. Sasa kama kiongozi wa kivita ikabidi abadilishe mbinu, aambie jamaa, hebu tufanye kuretreat kwanza hivi, tupeni silaha chini, rudini nyuma, tuone watafanya nini wale. Yani tuwaaminishe kwamba tushakubali kushindwa, tunakimbia, tuone wale watashuka au hawashuki. Naam, mbinu ilifanikiwa. Makafiri wakawa wanatupa silaha, wanatupa mali zao, wanakimbia sasa. Kwa hivyo Waislamu waliokuwa chini wakawa wanawafukuza wale, wanawakimbiza kule wanakokwenda, na wale walioko juu wakaona vita ishakwisha, wale jamaa wanakimbia wale. Kwa hiyo kama vita imekwisha, tushukeni. Kuna baadhi yao pale wakamwambia, Mtume kasema tusishuke mpaka atuambie. Mtume gani akhe? Waona vita vishakwisha, wale wanakimbia. Wakashuka. Waliposhuka jamaa kumbe anawatizama tu wale wanashuka. Tayeb, akachukua kikosi akamwambia nifuateni kwa nyuma. Kawazunguka kwa nyuma kwenye ule mlima ambao ilikuwa ndio sababu ya wao kupigwa, akazunguka kwa nyuma. Sasa akiwazunguka kwa nyuma, Waislamu wakajikuta wapo kati na kati. Wale washirikina waliokuwa wakikimbia wale wako upande wa huku, Waislamu wako kati na kati, kwa sababu walikuwa wanawakimbiza wale. Kisha kile kikosi kilichokuja kuwazunguka kikawaweka kati na kati, walipigwa kisawasawa kwa kukosa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, msishuke mpaka nikwambieni. Wakashuka, walipigwa kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hayo katika suratu Ali Imran. Wapiga, Allah anasema alibadilisha vita. Basi hayo mambo ni mengi. Sasa pale katika vita vile wakafa Waislamu wengi sana. Mtume alipigwa kisawasawa katika vita hivyo, Mtume sallam mpaka watu Mus'ab bin Umair alikufa katika vita hivyo, na katika masahaba waliokuwa wamefanana na Mtume kila kitu, yani ni Mus'ab bin Umair alipigwa akafa hivi, akawa amelala hivi kwa ubavu ubavu, yani ile sura huioni yote. Sasa mmoja katika masahaba akipita akaona, Mtume ashakufa, Akaanza kutangaza hiyo, jamani, mtume kafa, we mtume kafa. Do, ukisema hivyo maana yake wanajeshi ukiwaambia komando lishakufa kwenye vita, ujue hapo ushawamaliza nguvu wote. Haitakiwi kusema kwamba komando kafa, watakiwa wewe washajiishe wanajeshi, piganeni tu, mambo yanaenda vizuri. Mambo ukiwaambia tu jamaa tushazidiwa, watu wakaanza kunyong'onyea pale, wakaana kimbia. Sasa Waislamu wanapanda juu ya milima, vita vishawashinda. Kumbe mtume yuko huko kashapigwa yumaji chini ya shimo huko, chini ya shimo. Abu Talha peke yake ndiye alikuwa amesimama anamlinda mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wanamshambulia. Abu Talha kama inavyosemwa katika historia alikuwa ni bingwa wa kurembea, tena anarembea kwa spidi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko chini huko, wale Waislamu wanaokimbia wanapita, mtume anawaita kama hawasikii, jamani njoni, niko huku sijafa. Watu wanakuwa, mkomoto ulikuwa mkubwa sana, Waislamu walipigwa sana, wanakimbia wanapanda, wanakwenda mbio. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, kumbukeni kibano kilivyokuwa kikubwa, mkawa mnakimbia mnakwenda kupanda milima, warasulu yad'ukum fi ukhrakum, mtume anakuiteni huko huku hamusikii. Sasa mtume akawa anawaambia wale masahaba wanaopita pale ambao wana mishale, anambia mtupieni, mtupieni Abu Talha hapa, yani msikimbie nayo, kaweka unakimbia kimbia, weka mishale ile, mtupieni Abu Talha hapo chini. Basi wakawa wanaitupa. Abu Talha mmoja mmoja alipambana kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu aliyeweza kukaribia. Yani ana spidi ya kuokota mshale, kamata rembea, kamata rembea. Na wanasema alikuwa na nguvu, alivunja pinde mbili au tatu siku hiyo, ili anavuta peleka, vuta peleka, zikakatika mbili, akitupa lete hiyo, peleka peleka, hivyo yani. Almuhimu, vita vilikuwa vizito sana, vita vilikuwa vizito. Sasa Mtume sallam baada ya kukusanywa mashahidi alihuzunika sana, akawatizama watu wengi walikufa. Basi akasema idfinuhum fi dimaihim, wazikeni hivyo hivyo na damu zao. Walam yaghsilhum, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakosha. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana shahidun ala haula, mimi Mtume ndiyo shahidi juu ya watu hawa, mimi ndio nitakuwa shahidi wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lufuhum fi dimaihim, hivyo hivyo wazongeni zongeni katika madamu yao. Fa innahu laysa jarihun yujrah, hakuna mtu yoyote atakayejeruhiwa fillahi, katika njia ya Allah, illa jaa wa jarhuhu yawma alqiyama yadmi au yadma, na atakuja siku ya kiyama lile jeraha lake linatoka damu vile vile. Yani akifufuliwa anafufuliwa na jeraha bichi linamwagika damu siku ya kiyama mbele ya Allah, iwe ni dalili ya vile alivyokufa katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Launuhu launu dami, rangi yake itakuwa rangi ya damu. Wa rihuhu rihul miski, lakini harufu yake inayotoka ni harufu ya miski. Na katika riwaya Mtume anasema la taghsiluhum, musiwakoshe hao maiti, fa inna kulla jarhin yafuhu miskan yawma alqiyama wa lam yusalli alayhim, hakika kila jeraha siku ya kiyama litakuwa linatoa harufu ya miski. Hapa duniani sasa hivi mtu akipata jeraha tuweza kukimbia humu ndani msikitini, mtu akiwa na donda humu, ile harufu tuweza kukimbia sote huko. Mtu mmoja tu kaja kaswali, pengine kakaa kule, wewe ukiingia tu kule, mbona hivi leo msikitini? Ehe, kwa sababu ya kidonda cha binadamu. Kidonda tena kinaweza ikawa kidogo tu, lakini kishaoza kinatoa harufu. Lakini mashahidi washakufa miaka na miaka, wamezikwa. Na wallahi lau kama watu watakwenda pale Baqia kufukua yale makaburi ya kina Hamza, kina nani na nani, wakayafukua, watakuta mwili vile vile kama umezikwa jana. Hiyo ni guarantee. Shahidi haozi, haozi kabisa kwenye ardhi. Moja katika masiku walikuwa wakifukua, wakakuta katika Baqia pale walipozikwa wale mashuhada, Chimba chimba chimba, ukifukua katika makaburi wakaikuta maiti ya sahaba kama ilivyozikwa nzima, iko vile vile. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoahidi, watafufuliwa vile vile, hawaozi. Kuna watu hawaozi, watu waliohifadhi Qur'an abadan hawaozi katika makabri yao. Ardhi haiwezi yani kumnyonya, kummaliza, yani hafidhul Qur'an abadan. Kadhalik mashuhada, watu waliokufa ni mashahidi, ardhi haiwaili. Kadhalika mitume hawaliwi na ardhi. Hivyo hivyo viwiliwili vyao watavikuta. Sisi wengine tuliobakia ni vyakula vya mafunza kule makaburini, tutaliwaliwa. Lakini wale ambao wametutangulia katika kheri kama hizo zilizotajwa hawaozi. Kwa hivyo kwa ufupi, hadithi hii inatufunza kwamba Mtume aliamrisha wasikoshwe, walam yusalli alaihim, wala hakuwasalia. Wachukueni funga, wachukueni funga, wachukueni funga. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.